Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Zanzibar ZATUC, ndugu Khamis Mwinyi Mohamed, katika mafunzo ya kuwajengea uwezo wanawake katika ukumbi wa watu wenye ulemavu Wellness. Amesema wameamua kutoa mafunzo hayo yatakayowasaidia wanawake ili waweze kushiriki katika ngazi ya maamuzi.
Kujengea uwezo kina mama na vijana juu ya masuala ya kuhamasishana kujiunga na vyama, lakini pia kupata nafasi katika uongozi.
Mapema akifungua mafunzo hayo, mwenyekiti wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Zanzibar ZATUC, Mwalimu Ali Rashid, amesema ni vyema wafanyakazi hususan wanawake kujikusanya pamoja kwa lengo la kuleta mabadiliko katika sehemu zao za kazi.
Sasa hivi tusifanye mambo kwa mazoea, kwamba mambo yaende tu. Tufanye mambo ambayo yanakwenda katika misingi mizuri zaidi kwa manufaa ya jamii na kwa manufaa ya wafanyakazi wetu.
Katibu Mkuu wa Chama cha Huduma za Umma na Afya Zanzibar ZUFE, Bi Jina Hassan Silima, amesema wakati umefika sasa kwa wanawake kugombania nafasi mbalimbali za uongozi ili waweze kujikomboa wenyewe.
Wanawake tutakuwa tuko wengi na viongozi wengi. Sasa kama tulikuwa tunapewa upendeleo sisi, sitabidi sasa wapewe wao. Kwa hivyo sasa tuendeni kwenye hatua hiyo sasa.
Afisa miradi Anna Mbise kutoka shirika la Kijerumani FES tawi la Dar es Salaam amesema wameamua kutoa mafunzo kwa vijana na wanawake ili kuandaa kwa ajili ya kuja kwa viongozi wa baadaye na mafunzo juu ya hifadhi ya jamii. Mafunzo haya siku 3 yameandaliwa na shirika la Kijerumani la masuala ya wanawake kwa kushirikiana na shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar ZATUC. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.